Kalinzi mnayoiona hapa iko nyanda za juu. Kalinzi Mungu ametupa ardhi yenye rutuba. Kama mlivyoona, ndio eneo ambalo ndani ya mkoa wa Kigoma tunalima kahawa kwa wingi. Ndiyo eneo ambalo watu wanalima ndizi kwa wingi. Ndiyo eneo ambalo watu wanalima mananasi kwa wingi. Lakini miaka 60 ya uhuru, CCM wameshindwa hata kutengeneza kiwanda ambacho kingetokana na ndizi na nanasi zinazolimwa hapa Kalinzi. Ndugu viongozi wa chama na wanachama, Kalinzi mnavyoona ile milima pale, ukipanda ukishuka unateremka kwenye ziwa Tanganyika, ziwa kubwa duniani, lakini ni watu wake hawana maji ya uhakika. CCM imeshindwa kuwatua ndoo kichwani kina mama. Ndugu viongozi wa chama, Kalinzi wanalima sana kahawa, lakini hawa wakulima wa kahawa mnaowaona hapa, pamoja na kuteseka na kutumia muda na gharama kulima kahawa, lakini hawana soko la uhakika la kahawa. Hawana soko la uhakika la kahawa. Bado serikali haijaamua kuwekeza kuwasaidia wananchi katika zao la kahawa. Na ni mwaka mmoja umepita, nikapata taarifa mbunge ambaye alikwenda bungeni kwa dhulma na sasa anamaliza muda wake, na nimuhakikishie hatarudi tena kwa dhulma. Badala ya kwenda bungeni kuwasaidia wananchi wapate soko la uhakika la kahawa, yeye ndiye alizunguka kwa nyuma na kununua kahawa ya hawa masikini na walalahoi wa watu wa Kalinzi. Ndugu zangu wa Kalinzi, tumewaleta viongozi. Ninawaomba sana, siasa ni maisha. Siasa ni maisha. Kwa wenzetu CCM, siasa ni maisha. Waende bungeni, waende halmashauri, wakaendeshe magari mazuri na manyumba mazuri na mambo yao yaende. Lakini kwa chama cha ACT Wazalendo, siasa ni maisha, kwa sababu wewe mtu wa Kalinzi hauwezi kujitenga na siasa. Ni wanasiasa wanatengeneza kesho na maisha yetu. Hawa watoto walioko hapa wamekuja kwa sababu wameona baba na mama ni watu wazima. Lakini hapa kuna mpango kutoka Kalinzi. Hapa kuna Rais Samia kutoka Kalinzi. Kuna wabunge, kuna marubani, kuna mawaziri kutokea Kalinzi. Ili watimize ndoto zao, wanahitaji elimu iliyo bora, afya iliyo bora, wanahitaji maisha yaliyo bora. Lakini leo serikali ya Chama cha Mapinduzi, miaka 60 ya uhuru, tunakuja Kalinzi tunaulizana madawati kwa watoto wa shule, wanafunzi hawana madawati. Tunakuja Kalinzi leo wazazi mnalazimishwa kujenga madarasa, wazazi mnachangishwa pesa eti watoto waende shuleni wamekula. Nchi ambayo ina rasilimali ingeweza kuwapa watoto chakula. Kwa rasilimali tulizonazo Tanzania, hawa watoto shuleni wangepewa chakula wanachokula kama watoto wa Nchimbi, kama watoto wa Samia. Lakini leo tunapokuja Kalinzi na maeneo mengine, wazazi mnalazimishwa mtoe pesa, mchangie shule, mnaambiwa mpeleke mahindi, mnaambiwa mpeleke maharage, vitu ambavyo serikali ingefanya wao. Lakini ndugu viongozi wa chama, hapa Kalinzi hawa kina mama mnaowaona wanajifungua, lakini ukienda hospitali mama wa Kalinzi leo ni kama unakwenda kujigemla. Lete beseni, lete wembe, lete kanga, lete mpira, vitu ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi wameshindwa kutuwekea hata hospitali. Leo kina mama tunakwenda kujifungua, hatuna madaktari wa kutosha, hatuna manesi wa kutosha, hakuna vitendea kazi. Serikali ya CCM kina mama mpaka kadi za kliniki mnauziwa zahanati.
Tunapokuja kusema siasa ni maisha, hatuji kutania. Tunakuja kusema siasa ni maisha kwa sababu ni mawaziri, ni rais, ni wabunge wanatengeneza bajeti ya kutusaidia watu wa Kalinzi. Leo ukipita katika barabara zetu, barabara ambazo mnalipa kodi, huyu mama anauza ndizi, huyu mama anauza karanga, analipa kodi kwa kuuza ndizi na karanga. Lakini leo barabara zetu za mitaani ni kama unakwenda kupanda viazi, ni kama unakwenda kupanda mihogo, matuta barabarani. Mama anakwenda kujifungua, akipita kwenye barabara anaweza akajifungulia barabarani. Ndugu zangu, tunawaomba watu wa Kalinzi, siasa ni maisha. Safari hii tuseme tunataka wabunge watakao kwenda bungeni kusimama na changamoto za wananchi. Hatutaki wabunge wanaokwenda bungeni kazi yao ni kupiga makofi na kusema mama na upiga mwingi na kujipendekeza ili majina yao yarudi, waende wakajinufaishe na maisha yao. Tunataka wabunge atakaye kwenda bungeni asiogope kuiambia serikali kwamba mnakula pesa na watu hawachukuliwi hatua. CAG anasoma ripoti zaidi ya trilioni na matilioni, watu wachache wamekula, masikini Kalinzi mnaendelea kuwa masikini. Alafu mbunge amekaa anapiga makofi, CCM mama anaupiga mwingi, wakati kuna kina mama mnajifungua chini, hakuna hata madaktari wala vitanda zahanati. Ninawaomba sana kina mama mpo? Kina mama mpo? Nyinyi ndio mko hapa mmebeba watoto. Kuna baba amebeba mtoto. Kina mama ndio tunaoteseka kwa asilimia kubwa. Tusimame imara, tuseme tunataka mabadiliko. Na